Hiyo nitakaa naye, nitaongea naye Mkwasa na nitamwambia ukweli. Unajua mwenye maamuzi ni mimi, the last decision. Ila nitakaa nitaongea naye kibinadamu na nitamwambia kuna hichi na hichi na hichi na hichi basi. Sababu mimi nataka nipumzike na familia yangu. Sio kusema kwamba hakuna mtu asiyotaka kucheza timu ya taifa. Mtu yote anataka. Ila tu unajua kuna watu wengine wanapenda kauli. Wengine wanafuata kupitia kwangu mimi. Kwa mfano wapo wengi tu ambao wako nyuma wananiiga mimi. Mfano kama Aggrey Morris amestaafu kupitia kwangu mimi. Sema kwa nini Cannavaro kafanywa hivi? Na mimi namfuata. Wengine wanafuata. Unajua mimi ni msimamo. Ila tu la msingi kwamba nitaongea naye kwenye simu, nitamfuata, nitaongea naye, nitamwambia kijitu kizima, unajua tutakaa kijitu kizima, atanikubalia tunadhani. Sina chuki na kocha Mkwasa, na kocha Mkwasa ni kocha wangu na namkubali. Na Samatta anastahili kuwa captain wa timu ya taifa. Naongea sana. Nimeongea juzi mechi na APR na Young Africa. Kwa sababu aliniambia sasa kwenye nafasi yako utafanya, nikamwambia bana wapo kina Erasto, wapo kina Mwantika, wapo kina Muradi, wachague watasaidia. Ni mtu ambaye tunashauriana kusema ukweli. Na hilo nasema ukweli, mimi ndio nimemwambia amuite Erasto, amuite Mwantika, anaweza akasaidia. Mimi ni mtu ambaye sina, yani mimi niko fair kabisa. Mimi ndio nimemwambia kocha, mimi sipo, muite mtu fulani, na tunaongea vizuri tu. Alafu mimi sina ugomvi na kocha Mkwasa. Sikwambii masala, mimi Mkwasa ni kocha wangu ambaye namkubali katika Tanzania. Katika makocha ambaye namkubali basi Mkwasa. Na mimi mwenyewe natamani nifanye naye kazi. Yaani huwa nafurahi sana, namkubali sana. Lakini nafika time lazima mtu kubali. Mimi kwamba sio kama nimechukia, hapana. Sometimes tu labda lugha tumekoseana, kwamba mimi nilikuwa nataka labda, mimi mwenyewe nilikuwa nataka labda angeniita, tungeongea. It's okay, mimi ningefurahi sana kama alivyofanywa Musa kwa kocha wa timu ya taifa Nigeria. Na maana ni kitu ambacho akaambiwa tu bana kuna Obi Michael hapa. Sasa basi naomba kitambaa chako mpe Obi. Amekubali, lakini hakuna kitu kizuri kama kumuita mtu. Mimi nimesikia kupitia redio na television. Na maana kwamba hata wife wangu amenishauri. Mimi mshauri wangu mkubwa ni mke wangu. Ananiambia bwana hapa pumzika. Saidia yangu. Umeona? Ni kitu vizuri, kwanza napata kupumzika kutokana kwamba nimetumikia sana timu ya taifa na Yanga natumikia sana. Ndio maana nilivyokuja kupata injury kwamba umeona nimekaa sizi chini ya miezi 3 na wiki 2. Na hamu ya mpira lakini siwezi, mguu unauma, nimevunjika. Lakini sasa imefika time sasa hivi angalia, nimerudi kwenye performance, yani mimi mwenyewe sijaamini nimerudi tu kwenye